Habari za asubuhi.
Chifu, kweli wanakuingiza mwanamke ndani tena chumbani kwetu, huko nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu. Nimekosea nini mimi chifu? Ni nini nilichokosea? Tunakuuliza, nimekosea nini mpaka unaamua kunipa maumivu makali kiasi hichi? Umesahau tulipotoka mpaka hapa tulipo. Hivi wewe unakunifanyia mabaya kiasi hichi? Mume wangu, basi hata ungeenda kufanyia huko, sio hapa ndani kwangu. Kwa nini? Kuna kwa mtu ambaye namfahamu. Kwani upatwa na nini? Upatwa na nini Basir?
Hebu nisikilize mwanamke. Kwa sasa mimi sijaja kudiscuss huo ujinga ambao unaozungumza, lakini nimekuja kukupatia kile ambacho ulikuwa unakihitaji na kukililia kila siku, ili nikuache uende na maisha yako. Umenielewa?
Ni kitu gani hiko?
Sabra, kuanzia leo natamka rasmi nimekuacha kwa talaka tatu. Na naongea hivi kwa sababu sitaki tena katika maisha yangu kuja kujuana na wewe na kuchukia. Yaani kwa kifupi, sina hata chembe ya upendo juu yako. Nimetokea kuchukia juu ya machafu uliogundua unayafanya katika maisha yangu. Sikupendi. Hivyo sioni haja ya kuendelea kukaa hapa. Naomba uondoke.
Baba Yesu, ndo tumefikia huko? Kwa nini unanipa talaka? Nimekosea nini lakini? Naomba unisamehe nilipokosea mume wangu. Kwa nini unanipa talaka kwa sababu ya Sonia? Kweli?
Sikupendi. Yeah. Na sijui hata kwa nini nilikosea njia kwa mwanamke ambaye sina hisia naye hata kidogo.
Babe, huyu mpaka sasa hivi anafanya nini? Mbona hajaondoka?
Samahani, nimechelewa kidogo kuiandaa, lakini niko tayari. Ndio namkabidhi ili aende.
Sonia, wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Kwa maana mazuri yote niliyokufanyia haya ndo mama yake.
Siongei na wewe. Naongea na mume wangu. Babe, nakuhitaji ndani sasa hivi, nishakumisi.
Nakuja kipenzi. Wewe, hebu nisikilize. Nilichokizungumza nimemaanisha. Na ukitaka kuja kuiona sura yangu ya pili, nitoke ndani nikukute umeendelea kukaa hapa. Aise, nitakufanya kitu kibaya. Sasa kuepusha yote yasitokee hayo, ondoka.
Amini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi.
Pole sana binti yangu, mumeo ndo amefikia hatua hiyo, analeta mwanamke ndani na talaka tatu juu. Ama kweli kustaajabu ya Musa utaona Firauni. Wanaume sasa hivi wamebadilika, wana mapembe.
Mwanangu, nakuonea huruma. Lakini usijali mama, kwa sababu kawaida mwanaume akishatoa talaka tatu sio mumeo tena. Ila bado mwanangu, bado mdogo sana. Usipoteze ndoto zako. Sawa mwanangu? Mungu atakusaidia na maisha yataendelea.
Sawa mama.
Sasa mwanangu, ninachokushauri wewe rudi tu kwa mama yako, alafu tutaangalia mambo mengine tutafanyaje. Sawa mwanangu?
Mama mdogo, mimi siwezi kwenda kukaa pale nyumbani kwa mama. Siwezi mama mdogo, siwezi.
Kwa nini huwezi kwenda?
Tatizo ni baba.
Hebu ngoja kwanza. Kwani huyo babako amefanya nini? Mbona sikuelewi mwanangu?
Wewe mzee, wewe mzee, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini? Yaani unanichanganya mimi na mamangu kweli? Kwa nini unafanya hivi?
Nilishindwa kujizuia na matamanio ya nafsi.
Hamna, umezamiria. Umeamua kunichanganya mimi na mamangu.
Pole mwanangu.
Ndio hivyo mama mdogo.
Ni Jabei huyu ninayemjua mimi ama? Jamani, kumbe baba mkatili hivi. Pole sana binti yangu. Pole sana mwanangu, kumbe unapitia mazito. Mshenzi wa tabia yule baba. Na lile tumbo lake kama kaburi la mtoto mbwa yule, anataka kuniharibia mtoto wangu. Lakini usijali mwanangu, mambo yote yatakaa sawa. Sawa mwanangu?
Sawa mdogo.
Babe! Chifu! Baby!
Yes. Niambie my sweetheart.
Sina cha kukuambia zaidi ya nakupenda.
Najua.
Alafu babe, leo nimekuandalia juisi nzuri special for you. Kwa sababu wewe ndo mwanamume wa maisha yangu. Lakini utazidisha upendo mara 10 yake.
Asante sana kipenzi changu. Najivunia ukaribu wako. Mapenzi yako unanipatia yananifanya nijione mwanaume tofauti sana. Asante baby. Alafu sisi nilikuwa nazungumza na mwalimu wa Yasir. Yasir hayuko vizuri kiafya, kwa hiyo nitakiwa niende kumfuata mara moja ili niweze kwenda kumfanyia check up ya mwili kisha apate matibabu ili aendelee na masomo.
Baby, Yasiri gani ambayo unamzungumzia wewe?
Si Yasiri mtoto wangu ambaye nimezaa na Sabra.
Mimi nilishakwambia humu ndani sitaki kukaa na mtu yeyote zaidi yako wewe. Nikilala nikuone wewe, nikiamka nikuone wewe. Unamletea mtoto humu ndani wa nini? Hivi kimfano nikisema haya wewe umemleta mtoto wako, mimi nimemleta mtoto wangu. Na nikisema nichukue watoto wa ndugu zetu, humu ndani patakalika, sipata kama kelele matupu. Sitaki mtoto aje humu ndani.
Sasa bibi ataenda wapi wakati yule mimi ndo baba yake na hapa ndo nyumbani?
Mchukue mpeleke kwa mama yake. Kwani hana mama yule? Mama yake si yupo? Hebu baby, kwanza ungekunywa juisi alafu mambo mengine yatafuata. Mimi sio kabisa. Yaani leo na furaha zangu. Sasa baby, iko hivi. Ukiona umemleta Yasiri humu ndani, utachagua wewe. Aondoke yeye ama niondoke mimi.
Wala usifikie huko. Wewe endelee kubaki hapa kwa sababu hakuna mwanamke yeyote katika hii dunia ambaye anaweza kuziba pengo lako. Wewe ukiondoka mimi siwezi kuishi, nitakufa kabisa. Kwa hiyo si kama kuna jambo tu nitakuwa nimekosea naelekeza, kisha endelea kubaki hapa. Wewe ni Sonia wa Chifu, umeelewa? Yaani umuhimu wako wewe hauwezi kuzibwa hata na wazazi. Yaani leo hii imefikia tu mimi naona kabisa nikiwekewa mama na Sonia, awe nitamchagua Sonia. Nakupenda kikweli.
Nakupenda pia baby.
Basi nadhani tumwache tu asifike hapo, kwa sababu kama ana tabia za kishirikina hizo anaweza kutuloga hapa, alafu mwisho wa siku mimi tukaanza kulumbana, kitu ambacho sitaki kije kutokea katika maisha yangu.
Alafu baby, kitu ambacho kijui, yule mtoto ni mchawi, mamake anafadhali. Yaani akisema aje humu ndani tu, penzi zote tunavurugika. Sasa hivi mimi baby tuna amani. Kwa hiyo sitaki umlete ibilisi yote humu ndani. Nataka tuendelee kuwa na furaha yetu.
Basi naona tumwache tu, kwa sababu nafikiri na kama mtoto mwenyewe ni mchawi, nikisema nimkaribishe katika hii nyumba anaweza kaanza akaja akaturoga hapa, mimi tukaachana, kati kitu ambacho sikitaki kije kutokea katika maisha yangu ni mimi na wewe kutengana, kwa sababu siwezi kuishi, nitakufa. Hey, sawa, naomba kitu kimoja, nikamchukue tu nimpeleke kwa mama yake, alafu
Baby, umpeleke wapi? Wewe piga simu kwa mwalimu wake, mpe maelekezo, ampandishe gari, mamake atampokea huko stendi juu kwa juu huko. Sitaki matatizo humu ndani kabisa.
Okay, mpandisha juu kwa juu tu eh.
Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri nitafanya hivyo kwa sababu hata hivyo mtoto mwenyewe simuelewi. Unajua kuna muda nikimwangalia hivi naona hatufanani, nawaza huyu sijapigwa kweli.
I'm sorry nimeongea sauti kubwa.
Simpendi kiukweli. Na ulivyoniambia mchawi nimeanza kupata picha. Afiki hapa, nataondoka. Sawa kipenzi?
Baby, make sure juisi yote inaisha maana nimekutengenezea kwa ajili yako.
Sawa. Ngoja kuna kazi nilikuwa namalizia hapo kwenye PC chap. Nitakuja nitakunywa jagi zima.
Okay baby.
Nakupenda sana.
Napenda pia.
Acha.
Zahana. Habari yako Matulanga?
Salama za kwako?
Samani, nilikuwa na shida na Zahana, sijui nimemkuta.
Kwani hukupata taarifa ya msiba wake?
Wewe, mbona ghafla? Juzi mbona nilikuwa naongea naye, amepatwa na nini?
Ndio hivyo.
Mbona Mungu amemchukua mapema hivyo? Bado ni mdogo.
Ulikuwa una shida naye gani?
Ni kweli nilikuwa na shida naye na matatizo kwenye maisha. Nimekuja niongee naye ili aongee na wewe, kama unawezekana uniazime hela. Sasa taarifa zimenichanganya kwa kweli.
Ulikuwa na shida ya shilingi ngapi?
Matulanga, niko na shida kama 200,000 hivi. Kuna biashara nataka nikafanye na matatizo kwenye maisha.
Okay.
Asante. Nashukuru.
Wewe nenda katatue matatizo yako. Ila usijaribu kurudi siku nyingine hapa bila taarifa. Umenielewa?
Sabra alikuwa na ndoto za nuru, nyumba yenye kelele za watoto wa furaha, lakini upepo wa giza ukampuliza mbali, ndoa ikapasuka kama kioo cha barafu. Hakuna pa kukimbilia tena, maisha yake yakawa kama wingu.
Karibu mtoto mzuri.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo. Mama kanituma kuku.
Sawa, shilingi ngapi unataka?
2000. Amesema usikaushe kwa sababu aenda kuunga.
Aya, sawa.
Lakini nani atasikia kilio chako? Alipata barua yenye alama ya ukweli mchungu, maneno
Karibu tena.
Asante.
Msalimie mama eh?
Haya.
Aya, bye.
Bye.
wakakimbia, familia ikanyamaza. Alibaki kivuli cha jina.
Dada namba shinga. Usikaushie, wewe nikia tu hivyo hivyo.
Aya, sawa.
Katili hivi,
Hii hapo.
hakuna huruma kwa walioanguka. O Sabra, machozi yako ni bahari.
Karibu sana.
Asante.
Kitambo, unajua sijategemea kama nitakuona.
Ya, ni kweli. Lakini si unajua tena binadamu tunakutana mima peke yake ndio ikutana.
Kwa kweli.
Ongea. Mbona jumba kubwa fuko peke yako? Shemeji yuko wapi?
Kani bwana, mimi niko single.
Acha basi. Usitaki kuniambia na uzuri wako wote uliokuwa nao fuko single jumba kubwa peke yako kama ile kweli?
Mimi niko single, sema hapa nakaa na brother yangu ambaye anaitwa Chief. Na alikuwepo hapa, sijui kaenda wapi, ila next time ukija utamuona.
Oh, kumbe hapo kuna kwa brother zako.
No, ni kwangu ila yeye ndo anakaa kwangu. Si unajua tena brother afu na vyumba vingi, kwa hiyo nikaamua tu kumpa chumba kimoja akae.
Ni jambo zuri.
Vipi? Umeshaoa?
Hapana. Kwa kweli mimi bado, ila nipo katika harakati za kutafuta. Si unajua mjini hapa wanawake wamekuwa wangu sana siku hizi.
Ah, okay. Oh. Vipi akitokea mwanamke ambaye anakupenda?
Samia bana. Hujaacha tu mambo yako. Acha hivi nini umekuwa bango moja la dada. Manake si kwa uzuri uliokuwa nao sasa hivi.
Najitunza.
Ah, nitajaribu kulifikiria lakini naogopa siku hizi mahusiano manake amekuwa ni cheche.
Yeah. Ila umekuwa handsome.
Anyway, hata hivyo mimi sio mkaji sana hapa kwa sababu kuna sehemu naenda. Nafikiri next time nikija hapo tutajenga zaidi.
Mbona unaondoka mapema jamani? Mimi nikategemea hata chakula cha mchana tutakula wote.
Ah, usijali bwana. Nilikuja tu moja ili nipaone. Ila kwa sababu nimeshapajua, wakati mwingine nikija tutapata fursa vizuri kuongea jamani.
Sawa. Basi, naomba nikutoe.
Sawa.
Sabra alikuwa na ndoto za nuru, nyumba yenye kelele za watoto wa furaha, lakini upepo wa giza ukampuliza mbali,
Sister, habari?
Shilingi ngapi ngapi jamani?
Pasuka kama kioo cha barafu.
Hapa 2000, hapa 2500, hapa 3000.
Naweza nikapata mboga za majani maanake mimi sio mwenyeji mtaa huu.
Hata mimi ni mgeni pia kakaangu. Nimekuja kufanya biashara tu.
Na mbona unalia vipi? Kuna tatizo?
Hamna. Nipo sawa tu.
Okay, sawa. Naomba nifungie vitu 500.
Ukiona chozi lingine linanitoka, niache, usinifute, usinifute moyoni.
Sabra alikuwa na ndoto za nuru, nyumba yenye kelele za watoto wa furaha, lakini upepo wa giza ukampuliza mbali.
Una nini tena mwanangu, mbona hivi? Niambie basi Sabra, una nini? Mbona unanipa wasiwasi lakini?
Mamdogo, jana nimemaliza biashara yangu na nimepata na faida. Nimelala nimekaa chini ya godoro. Lakini wezi wamekuja wameniibia kila kitu mamdogo. Hela ya mtaji yote imeisha.
Jamani mwanangu, hata mia Sabra.
Nitaishije mimi mama?
Jamani, wezi hao wabaya. Kama mtihani, lakini kwetu ni ngumu. Basi mwanangu, nenda ndani kapumzike. Nenda Sabra kapumzike, nitakuja tutaongea. Sawa mama? Acha tu, acha tu nguo. Jamani, mimi mwenyewe ndani sina hata mia.
Nafikiri sasa ni wewe tu kuniambia ni lini nataka tufunge ndoa, kwa sababu nimejiridhisha na nimekuwa na wewe ni mtu sahihi sana kwangu.
Nimekuelewa na pia nafurahi sana pia kama nawe umenielewa. Pia kuna kitu nataka ukifanye kabla tujafunga ndoa.
Kitu gani hicho kipenzi changu?
Nataka baadhi ya mali zako uniandike majina yangu, maana nyinyi wanaume hamchelewi kubadilika, kuna leo na kesho.
Mimi sioni kama ni tatizo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakupenda na nakuamini. Tenga siku utaniambia ni lini tuende kwa mwanasheria, nitakuandikisha hizo mahari, na sio baadhi, naweza kuandikisha hata mali zangu zote, kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda sana. Baada ya hapo uweze kuwa mtu, sababu najua unanipenda, huwezi kwa shida, tutakuwa pamoja, si ndio? Nafikiri useme tu ni lini.
Shikamoo baba. Shikamoo mdogo. Sina mkia, mbona mwitikii salamu yangu?
Wewe Umefuata nini hapo?
Baba, kwani mimi si mtoto wako? Na mama yuko wapi?
Hebu nisikize nikwambie. Iko hivi. Mama yako nimeshamfukuza hapa kwa sababu ni mchawi na alikuwa anataka kuniua mimi na mke wangu. Baada ya kumshtukia nikamfukuza. Na pia na wewe kama umetumwa uje kuleta dawa na mama yako, nakwambia sikutaki hapa kwangu. Hivyo naomba uondoke.
Baba, mbona sielewi? Mbona mtu mama mdogo mke wako na mama yuko wapi?
Yaani unampangia mwanamke kuoa? Kinachokushangaza wewe ni nini? Sasa nisikilize wewe mtoto. Mimi nazungumza, sitaki kukuona tena kwenye hii nyumba. Nenda kaishi huko alipokuwa mama yako. Na nikitema mate yakikauka hapa uondoke. Siku nyingine ukija nitachokufanya utajuta. Toka.
Wewe usichokelewe hapo kitu gani? Mwanamume wangu kaisha kwambia hakutaki, naomba uondoke. Usichokelewe hapo kitu gani? Ah, naomba uchanganye kwato zako uondoke humu ndani.
Toka! Au mpaka nikupige na utoke, si ndio?
Baby. Hata usihangaike, ngoja nikusaidie kwa mtu. Yaani wewe.
Single father, single father, single father, single father, single father, single father, single father. Mapenzi yamejawa na usaliti, watu wapendani, visa vingi, unayempenda hakupendi, purukusha soma dingi, hata mamadha wako wengi hawaeleweki, wanatoka na watoto zao bila kujua, na uchawi umekithiri, ushirikina umetawala,